Yes.
Nani? Tena ile gudi yupo.
Hii ni nyumba yetu inapangishwa, iko Tegeta kwa Ndevu. Umbali ni dakika moja tu kwa miguu kutoka barabara ya lami, yani Bagamoyo Road inamaanisha dakika moja ukiwa kwenye nyumba lami unaiona.
Hall Bagamoyo Road.
Nadhani magari utayaona yale, subiri. Yale magari unayaona pale, yes. Maanake inakuonyesha ni karibu kabisa na barabara. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni master, ina dining, ina sebule, ina jiko zuri lenye makabati. Umeona eh? Then umeona eh? This one. Nyumba inajitegemea. Unaona bana? This kibaraza chake. Aha. Nyumba ya kisasa, slide window safi. Kiingia hapa, this is sitting room. Unaona eh? Hii ndio sebule yake. Ngoja nikae kwa huku ili muone vizuri sebule. Hii ndio sebule yake. Sebule ni kubwa kabisa. Unaona eh? This one. Gypsum fresh, sitting kubwa. Kirudi huku, hii ndo dining. This is dining room. Unaona eh? Alafu kushoto hapa unaingia kitchen. Jiko zuri kabisa lenye makabati. Unaona this one. Unaona eh? Maji hapo ya bomba Dawasco, na hii hapa ni store. This is store. Yep. Kirudi hapa kulia kwangu, hii ndio master bedroom. Wanafungua mfungwa. Mandela, Mandela, hebu njoo fungua hii master. Njoo fungua master. Hebu angalia fungua hapo ndo kwenyewe sasa. Umeona? Hii hapa ni public toilet. This is public. Hii ndio public toilet yake. Alafu hiki ndo chumba kingine cha pili cha kulala. Umeona chumba ni kikubwa. Na hiki ni chumba cha tatu. Master iko kule, nitamaliza naye. Kwa hiyo vyumba ni vitatu, hiki ni chumba kingine. Kirudi hapa, narudi na napeleke master bedroom. Vipi?
Okay. Funguo dogo.
Da, afanye chap kwa video yangu ataikatisha. Unaona eh? Hapa nasubiri niwapeleke master bedroom mkaione master. Nyumba ipo Tegeta kwa Ndevu, umbali dakika moja tu kutoka barabara kubwa ya lami. Nyumba nzuri ya kisasa inajitegemea. Hapa kwenye master pamefungiwa, naona vitu vya ujenzi. Nyumba ilikuwa inafanyiwa marekebisho fulani hivi, alitoka mpangaji kama mnavyoona hapo, simenti nini kwa, lakini nyumba ishakamilika, iko fresh. Aha, hapa nasubiria ufunguo wa master. Yap, ngoja nisubiri nionyeshe kidogo mazingira mengine ya nje kwa muda. Stop video, ngoja. Ona. Hapo fresh. Aha. This is master bedroom. Unaona? This is master bedroom. Unaona? This is master bedroom. Chumba ni kikubwa. Kija hapa, hiki ni toilet safi kabisa. Unaona? Shower nini fresh. Aha. Sinki yake hapa. This is the room. Kija ukitoka nipite nje hapo kwa nje muone some remain part of this house. Kutoka hapa kuna reserve tank hiyo hapo ya lita 3,000 hiyo hapo. Maji ni Dawasco kama nilivyowaambia. Aha. Nipite hivi. Yeah, hapa wanataka kuwekea garden hapo.
Hii hapa nataka kuweka garden hapa, mwenye nyumba anasema anataka kuweka garden. Kuna chuma hapo za kuanika nguo. Umeona? Yes, sasa kwenye video ukikaa ukiangalia kwenye miti kule kuna magari unaona yanapishana. Hiyo inamaanisha kama ni dakika 1 kweli kutoka barabara kubwa ya lami. Umeona this. So nitapita nyuma huku kidogo niwaonyeshe some mafundi wanamalizia malizia. Aha. Pita nyuma hapa, kutana na kuna bomba la nje hapa, kutana na bomba la nje. Nadhani maji, unaona maji hayo hapo, maji ni ya bomba Dawasco. Aha. This is kitchen, mlango kutokea kitchen. Unaona this one hapo unatokea kitchen kwa nyuma. Hapo ni dirisha la choo cha master. Then ukitokea kwa mbele huku utaweza kuona sura. Nataka nionyeshe sura ya kibaraza vizuri. This one. You see? Some details, bei nimwandikia hapo kwenye caption, kodi yake nimwandikia hapo ni 400,000 kwa mwezi, malipo ni miezi 6. So taangalia hapo vizuri, nyumba inajitegemea. Umeona bana, that one barabarani tu hapo, yani kwa mguu, yani ukitema mate hapo kituo cha daladala. Nyumba inajitegemea, vyumba vitatu, dining, sebule, jiko, store, public toilet, chumba kimoja ni master. Na sawa. Usisahau pia kusubscribe na ku share any properties na kuwa nimeipost. So far maisha yaendelee. Vile vile hii nyumba inauzwa at same time. Bei nimeandikia kwenye caption hapo bei yake. Kwa nyumba inapangishwa na at same time akitokea mteja wa kununua tunamuuzia vile vile. Aha. Siache kuni follow kwenye mtandao wangu mwingine wa kutafutia ugali as Enjoyable MC, mtaenjoy namna hiyo. You see? Thank you.